Ya ebwana, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yetu. Kama huja subscribe, cha kufanya ni kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya kila siku. Ebwana, mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu Tanzania bara Yanga Sports Club leo wameweza kucheza mchezo wa Azam Sports Federation, na kocha Nabi anakuambia wao wanachokitaka ni ushindi tu na pia kuweza kubeba kikombe cha Azam Sports Federation. Na tunaweza kuona kikosi cha Yanga ambacho kimecheza leo, amekosekana Faisali pamoja na Mayele, na tunaweza kuona kocha Nabi ameweza kuweka kikosi chake chote ili kuweza kupata matokeo, na ameweza kupata ushindi mnono kabisa dhidi ya Ihefu. Ushindi wa mabao 4 umeweza kuifanya Yanga kuendelea katika hatua inayofuata ya mashindano haya ya Azam Sports Federation. Na tumeweza kuona uwezo wa Heritier Makambo ni uwezo mkubwa, kwani ameweza kufunga magoli 3 katika mchezo huo, na Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa magoli 4, na goli la 4 liliweza kufungwa na Khalid Aucho. Na tunaweza kuona bado Heritier Makambo ana uwezo mzuri kwa kitendo ambacho amekifanya leo cha kuweza kuwajaza Ihefu mara 3, ni ishara tosha kwa kuonyesha kwamba tayari yupo vizuri na ana uwezo mzuri. Na tukiangalia mfumo mzima wa uchezaji wa Yanga, tumeweza kuona wameendelea kupiga soka lao safi la pasi nyingi. Ukiangalia katika michezo iliyopita Yanga iliweza kucheza michezo mbalimbali na kuweza kucheza na kuweza kupata matokeo. Na ukiangalia katika mashindano haya kocha Nabi anachokwambia yeye anataka ubingwa tu wa mashindano haya, kwani anacho kikosi kizuri ambacho kinaweza kumpatia matokeo zaidi. Na ukiangalia matokeo aliyopata leo katika mashindano haya, basi Yanga inakuwa ndio timu ya pili kupata magoli mengi katika mashindano haya.